Marioo ameambiwa kwamba anachomfanyia Paula sasa hivi sio kitu ambacho ni kizuri, kwa sababu ya vile ambavyo pia muonekano wao umekuwa ni wa tofauti, yani kwamba watu wanamsema Marioo kwa jinsi ambavyo anaonekana sasa hivi na Paula jinsi ambavyo anaonekana sasa hivi, kwamba wamekuwa na mionekano miwili tofauti kutokana pia na jinsi ambavyo wote wawili wana pia na vile ambavyo wote wawili wanaonekana. Swala zima la Marioo kuonekana kwamba anaendelea kunenepa sasa hivi kwenye mahusiano yake pia akiwa na Paula ni kwamba anaendelea kunenepa alafu Paula anaendelea kukonda. Sasa Marioo ameposti picha kupitia mtandao wake wa Instagram, video clip not picha, ameposti video clip ambayo yupo na huyo mpenzi wake ambaye ni Mama Kijacho kama semekana, ambapo pia kwenye picha hiyo Marioo ametupia uzi wake wa Jangwani, yani Yanga. Wakati huo pia Paula yeye akiwa muonekano kwenye pull over, amevaa pull over yake, na sasa wakiwa wanasikiliza wimbo ambao pia wakawa wanacheza wote, ni kama vile walikuwa wanafanya challenge ya wimbo ambao Marioo ameufanya. Sasa bana, baada ya Marioo kupost hiyo picha, si unajua kabisa kwamba Watanzania vile ambavyo pia ni wafuatilizi wa mambo, yani sio watu wa kuacha jambo lipite hivi hivi, na wao pia wakawa na ya kwao ya kuzungumza baada ya hiyo video clip ambayo pia imeonekana, na wengi pia wameongelea kuhusiana pia na Paula kukonda, alafu wakisema kwamba Marioo ananenepa. Wengine pia wanasema sababu huenda ikawa ni ujauzito ama ni vipi, yani kwamba ujauzito ni moja kati ya sababu ambayo inaweza ikawa imepelekea pia Marioo Paula kukonda, na ujauzito pia inaweza ikawa ni moja kati ya sababu ambayo imepelekea Paula pia kuwa kama ambavyo yupo sasa hivi. Kwa mfano ukitaka kuangalia comments za watu ambazo pia wanazungumza hapa, kuna huyu ambaye anaitwa Gradi Welfare ameandika Marioo unanenepa, Paula anakonda, alafu pia akaweka na emoji ya kusalenda. Alafu pia nimeona Mima Official ameandika waliosema hafiki mbali jamani, hapa ni wapi? Narudia tena ni wapi hivyo. Lakini pia Moko ameandika kaka umenichapa na kitu kizito, lakini huyu ni Mocco Genius ambaye ni producer wake. Kosi dawa yao yeye ameandika mbona kama kawa battery low au haumlishi. Umeona, mbona kawa kama battery low au haumlishi, inamaanisha kwamba mbona kama amepungua. Alafu pia nimeona Edina Viatu yeye ameandika Marioo ananenepa, Paula anapungua. Yaani Marioo ananenepa alafu Paula anapungua. Pia ambalo naye ameweza kulizungumza kwa upande wake kwamba Marioo ananenepa lakini pia Marioo ananenepa alafu Paula yeye anapungua. Umeona eh? Sasa lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Rosie ameandika dada Paula sasa ametulia, hata zile trending za mitandaoni hakuna tena, Marioo shikilia. Yani kwamba sasa hivi hana trending tena Paula, na ametulia sana, na watu pia wakisema Marioo aendelee kumshikilia Paula kwa sababu pia ametulia sana. Unaona zile lakini kuna huyu anaitwa Out ameandika Omari una dash dash sana mpaka kamebaki mfupa na ngozi, yani kwamba amepungua sana. Umeona zile lakini pia kuna mwingine ameandika yani Lilian Kashakil ameandika kamekonda maskini, ndoa za utotoni alafu ikute ulizoea kudanga. Hichi ndio kitu ambacho pia yeye Lilian amekiandika, yani kama vile ambavyo pia mtu anazungumza kwamba ni ndoa ya utotoni, lakini pia kwamba Paula alikuwa amezoea kudanga, so kubaki na mwanaume mmoja imekuwa ni kitu ambacho ni tabu sana. Lakini pia kuna mwingine huyu hapa amecomment kwamba sema mama Kijacho bana ametulizana sana, yeye anaitwa Mima, ametulizana sana. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Young Kacha anasema ila kaka Omari ukiamuaga. So imekuwa moja kati ya kitu ambacho pia kimefanya watu wengi waweze kuzungumzia hilo swala kwamba Marioo anamkondesha Paula, lakini mwingine hapo amezungumza jambo kwamba Paula sasa hivi hana trending kabisa, amepoteana kabisa kwenye ramani. Yani trending alionayo sasa hivi ni kama vile pia imepotea. Kwa hiyo amepotea kwenye ramani, hayupo tena na haonekani tena kwenye upepo wa swala zima la kutrend na mambo mengine kama hizo hapo. Lakini wapo wengine wanasema sababu ni ujauzito, Yaani ujauzito ndio umepelekea mpaka wawili hawa ujauzito umepelekea mpaka Paula sasa hivi anaonekana pia kwamba amekonda, kwa mimba imempelekea huko, mimba imempelekea kwenye kukonda mwanadada Paula, na kukonda kwake pia kumemfanya pia watu waweze kuzungumza kama hayo ambayo pia umesikia wanayazungumza hapa kwamba Marioo ni kama huenda anampa stress mtoto wa watu, na ndio maana pia anaendelea kupungua zaidi. Imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho pia kinaongelewa sana. So kuna ile namna fulani watu ambao wameendelea kukazia kazia swala zima pia la Paula kuchina ama kuendelea kuchina, pia watu wamekuwa wakiendelea kukandia mara kwa mara na kuzungumzia mara kwa mara ilo swala lake la yeye kwamba anachina, na kwamba pia swala la yeye kupoteana kwenye ramani imekuwa ni swala fulani pia ambalo ni la kawaida, na kitendo ambacho pia kimemfanya mpaka yeye anapoteana ni kitendo cha yeye kubeba ujauzito. Umeona zile licha ya kwamba hakuna sababu za moja kwa moja ambazo pia zishawahi kusemwa kwamba Paula ni mjamzito na ujauzito unamtesa, na watu pia wanasubiria tu waone tumbo, maana unajua siku zote bana hauwezi ukaficha kichwa Kama ambavyo huwezi ukaficha kichwa, basi ndivyo ambavyo huwezi ukaficha ujauzito. Hicho ni kitu ambacho pia watu wanakisema na watu wanasubiria tu waone end of the day kwamba yaliyomo yamo. Kile kitu ambacho pia watu walikuwa wanakizungumza, je, kipo? Kama kipo, je, ni nini ambacho kitafuata kati ya hao people ambao pia wanazungumza hilo swala na hilo jambo? Basi sawa, ni hicho ndio kitu ambacho pia watu wanakizungumza. Lakini ukitaka kuangalia the way ambavyo wanatabasamu, huwezi ukasema kwamba maisha yao labda ni ya kupishana sana. Hauwezi ukazungumza hivyo kwa sababu pia imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho wao wenyewe wanaonekana kabisa pia wao wanapendana. Ukiangalia tabasamu lao jinsi lilivyo always kuanzia day one mpaka sasa hivi wamekuwa pia na tabasamu kubwa kabisa, na wamekuwa ni watu ambao pia like vile wanashibana ile ile sana tu. So huwezi ukasema kwamba eti mapenzi yao labda ni mapenzi ambayo yana mbambamba nyingi, yani kimsingi tu huwezi ukasema hivyo kwamba mapenzi yao yana mbambamba, mapenzi ambayo yametulia sana na ni mapenzi ambayo pia yapo yametulizana na ni watu ambao pia wanapendana. Lakini pia watu wanazungumzia juu ya swala zima la ndo hapo ukitaka kugundua the way ambavyo pia wanapendana hawa Paula pamoja na Marioo, lakini pia doubt nyingi kwa watu zimekuwa ni vile ambavyo wamekuwa pia wanaonekana, yani doubting nyingi zimekuwa pia ni kwa nini sasa hivi Paula anapungua na Marioo ananenepa, na kwa nini Paula pia amepoteza trending. Hawajawahi kuzungumza na kuliweka wazi, na ni moja kati ya jambo pia ambalo watu wamekuwa wakilizungumza mara kwa mara. Yo, unaisikiliza ni Marjo Media na unatazama pia. Mimi naitwa Mshomari.